Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mariamu Kinyamarura.
Kwa shuhuda ambayo tunaendelea nayo kumsikia mzee aliyekuwa katibu wa Mama Mariamu aliyetumika naye, na naamini ni yeye peke yake ambaye amesalia hapa ulimwenguni, wengine wote wameshatoweka tangu Mama Mariamu, Yohana Kashaji na huyo Benoit ambaye amesemwa, wote wameshatoweka. Tumebaki naye na atakuwa anaendelea kutupatishia story kama tunavyoendelea kuwa nazo. Mzee, naweza tena kurudi kuuliza swali moja ya kwamba Mariamu kama Mariamu hapa ulimwenguni aliishi miaka mingapi?
Hapa ulimwenguni alizaliwa mwaka wa 31.
Ndiyo. Alizaliwa 31. Akafa mwaka gani?
Akafa 96.
96.
Hesabia hapo.
Mariamu Kinyamarura.
Leo tena ukiniangalia nipo kwenye maeneo makazi ya mzee Hamisi Lulacha Donatien, mmoja kati ya wale waliotumika naye na ni pekee ambaye amesalia duniani. Basi nina maswali ambayo baada ya interview hizi zote ambazo zinapita yamesalia na nimejisikia kwamba nimuulize mzee ili dunia iendelee kufaidika kutoka kwake endapo tutakuwa tungali naye duniani. Asante mzee, nina maswali fulani ambayo naenda kujiuliza. Nilikuwa nataka sana nifahamu kwenye kitabu cha Miujiza Hai ya Mama Mariamu kuna maeneo nimesoma kunaandikwa kama mama mmoja hivi ya kwamba kale kajicho kako kama angamiza watu. Nilisoma lakini sijapata sana kuelewa zaidi, lakini kwa kuwa uko duniani ungetusaidia mengi zaidi. Karibu.
Unajua huduma ambayo tulikuwa nayo pale Abela ilikuwa ikifikiwa na watu wengi, wale waliosikia uvumi wa ili huduma walifika pale wapate mafundisho. Na ikiwa huyu mama alifika, ni mmoja aliyekuwa mwombaji katika kanisa lao, na alikuwa anajiaminia kwa vile alivyokuwa akiomba, ananena kwa lugha, anatabiri, akajiona kuwa zaidi ya wengine. Na alikuwa akifanya hivi, anaona mtu anafanya kosa kidogo anamdharau. Akiona mtu anafanya kosa kidogo anamdharau na kujidai yeye mwenyewe upande wake ni mtakatifu. Alipofika pale Abela, Mariamu akaanza kumwambia, wewe umeokoka, wewe umeokoka. Alimuuliza mara tatu hivi, na yeye yule mgeni akashangaa, akasema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Kisha akamwambia, kale kajicho kako kanaua watu, wewe ni mchawi. Yule baba akasikitika, anamwambia yeye ni mchawi, mimi niliisha fanya uchawi wakati gani? Anasema huyu ni mtu wa Mungu, anafunuliwa na Mungu, ananisingizia huyu. Akamwambia hivi, wewe unasababisha watu wengi kurudi nyuma kwa kanisa lenu kiroho.
Kiroho.
Maana wewe ukimuona mtu anakosea kidogo unamdharau, na yule mtu akiona vile unavyomdharau imani yake inarudi nyuma.
Narudi nyuma.
Yule mtu aliposikia hayo akasema ndivyo nilivyo.
Akakubali.
Akakubali ya kwamba kweli nimeisha poteza watu wengi. Akajuta, akasema nifanye nini? Hivyo ndivyo nilivyo, ninadharau watu nikiona mtu anakosea. Mariamu akamwambia, wewe unapoteza watu huku mchawi. Kule kudharau watu unawafanyia uchawi wa kiroho, na kwa hiyo wanarudi nyuma kiroho.
Ndiyo.
Sasa nitafanya nini? Mungu anisamee. Wende ufike kwa kanisa lenu ukaombe msamaha kwa wote hadharani, na wote wasikie, ndipo watafaidika.
Hadharani.
Na yule mama alifanya hivyo, akarudi kwake, Akaenda kuitisha kanisa lote, akaomba msamaha kwa kiburi chake na kudharau watu. Sasa wale watu waliokuwa wamerudi nyuma kiroho wakamsifu Mungu na kuamka kiroho.
Wakaona wamepona.
Wakaona wamepona.
Asante sana.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa kale kajicho kako kamnaua watu.
Aha. Yeah, nilisoma nikaona kwamba ngoja nikuulize wewe kwa kuwa una mengi zaidi. Lakini pamoja na hilo nimeangalia maeneo mengine pameandikwa mchawi kutoka Lweba. Huyu naye ilikuweje pale alipofika kwenye huduma yenu? Huduma ya Mungu pale.
Mariamu Kinyamarura.
Mchawi kutoka Lweba hakufika mchana, alifika usiku na uchawi. Ni wachawi walishindwa kumuua Mariamu, wakatafuta mchawi mwenye uchawi wa hali ya juu, na akasema mimi nitaenda kumuua, na akaleta uchawi wake usiku. Na alipofika na ule uchawi wake akasema hiki kikipita juu hii nyumba yake basi anakufa usiku. Na pale pale anafanya vile, na wale wenyewe walikuwa wakimuonyesha Mariamu mambo wa malaika, wanampeleka Mariamu, anaona vyote vyenyewe wanafanya.
Ndiyo.
Akachukua ule uchawi wake atupie nyumba, kikakataa, kikampita juu yeye, juu ya kichwa chake ule uchawi wake.
Juu ya kichwa chake mwenyewe. Ndiyo.
Na pale pale akasema oh, na wa kwa lugha yetu ya Kibembe
Ikimaanisha nini?
nakufa.
Ah.
Uchawi wake unamuua yeye mwenyewe.
Okay.
Asubuhi Mariamu akatuambia mchawi alifika hivi, tazama mambo namna ilivyopita, na atakufa. Na ni uchawi wake unamuua.
Ndiyo.
Siku sawa mbili tu tukasikia yule mchawi anakufa Lweba. Ni hivi ilipitika.
Yeah. Asante sana. Yeah, nashukuru sana. Lakini kuna mambo mengi tumeshapitia tunayaongea katika vipindi vyote ambavyo tuko na wewe, ila sema tu kwamba sijabahatika kufahamu au ulimwengu hujafahamu kama huku ulimwenguni ulibahatika kuoa na kupata watoto. Sijui swala hili likoje kwa habari ya kimwili.
Mariamu Kinyamarura.
Nilioa na nina mke, ni huyu aliye karibu yangu hapa.
Aha.
Na
Asante. Mlizaa naye watoto
nilizaa naye watoto, alizaa mimba 9, lakini walio hai sasa ni wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili.
wanne. Asante sana. Ndio mama, tumesikia kwamba wewe ndo mke wa mzee wetu ambaye tunafanya naye mahojiano. Kwa majina, huenda dunia ingelitaka kufahamu unaitwa kwa majina yapi?
Alisa Ebongela.
Alisa Ebongela. Asante sana. Lakini pamoja na hapo nimemwona yupo mwingine pale kati, sijui tungekutambua wewe ni nani mama?
Mimi naitwa kwa jina la Abonyashinde Dena Afoibe.
Ndiyo.
Mimi ni mke wa mtoto wake wa mzee wetu hapa ambaye alifariki.
Aha.
Mtoto wake wa pili aliyekuwa anaitwa Dena.
Mtoto wake, aha, okay. Dena. Ina maana wewe kwenye familia hii ni mwelekazi.
Mimi ni mwalikazi.
Asante sana. Naona karibu yako kuna binti mwingine pale. Karibu mama, unataka kutuambia wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Naso Maria.
Ndiyo.
Mimi ni mjukuu wa mzee Donasia Hamisi Lulacha.
Okay.
Mimi ni mtoto wa marehemu Dena Lulacha.
Asante sana. Ya, kuna kijana wetu mwingine pale anakuja, karibu tukufahamu.
Ndio. Na mimi naitwa kwa majina Ferasi Lokendo. Pia mimi ni mjukuu wa mzee hapo ambaye mtoto wake anaitwa Lokendo Lulacha Donati.
Okay. Asante sana. Leo tuko na familia ya mzee ya kimwili, iko upande wake wa kushoto, na ni hao ambao wamejitambulisha hapo. Wamesema kwamba baadhi wametangulia na wengine ndo hawa ambao wako hapa, na wajukuu wengine ambao wapo shuleni na wengine katika maeneo mengine yale. Lakini kulia kwangu tu, mkono wa kulia huku nina kundi lingine. Mzee, tulikuwa tunataka tufahamu hao walioko upande huu ni watu wengine wa wazaliwa wako wa kimwili au wa kiroho?
Mariamu Kinyamarura.
Hawa ni wa kiroho.
Hao ni wa kiroho.
Tulikuwa nao baadhi yao tulikuwa nao katika ile huduma pale Abela. Baadhi yao tulikuwa nao katika huduma pale Abela.
Asante sana. Basi ngoja tu nianze na huyu ambaye anafanana kijana kuliko wote. Nitatembea na hawa vijana kwanza, niachane na wazee. Ningilianza pale mwanzoni, mzee wetu ambaye amevalia blue. Karibu ulimwengu ungetambua majina yako ingelikuwa sawa.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Isaac Mwenebatu. Hayo ndio majina yangu.
Unaitwa samani, unaitwa?
Kwa majina ninaitwa Isaac Mwenebatu.
Isaki Mwenebatu.
Okay.
Okay.
Pale Abela nilihusika na kazi mbili. Ya kwanza nilikuwa kiongozi wa kwaya, kiongozi wa waimbaji.
Ndio.
Ya pili nilihusika na usafi wa mazingira pale. Kila asubuhi kupambazuka, kwa kweli nilijitahidi kabisa kufanya kila nililoliweza kwa ajili ya usafi wa vyoo, malatrini mbalimbali na mengineyo. Na baba yangu mzazi ni Danieli, ni yeye pia alikuwa mzee wa kanisa pale Abela. Asante.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa ulimwengu kukutambua kwamba ulizaliwa kiroho na hawa ambao wako humu ndani. Mzee wetu hapa katikati, sijui unaitwa nani, karibu.
Ya, asante. Mimi kwa majina naitwa Kolamo Ebwatelo, kaji wa pale Kongo. Ninamshukuru Mungu nilibahatika kuitwa mwile huduma, na zaidi ya huduma nilikuwa nikikaribisha wageni pale. Yawezekana kwa leo naweza kusema inaweza kuwa kama karibuni miaka 30 na zaidi tuko mwile huduma, tunasaidiana na mzee pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu mwile huduma.
Ndio, kuna kipindi mzee aliwahi kuniambia kwamba kulikuwa kundi la wa protocol karibia 100 na zaidi. Uko miongoni mwao?
Ndiyo, niko miongoni mwao. Kila siku tulipaswa kuwa pale miongoni mwa protokolo.
Asante sana.
Kila usiku niko pale, mchana usiku tunakaribisha wageni, mchana tunaingia mkazi ya mikono.
Asante sana. Basi mzee naye tumtambue kama anaitwa kwa majina gani, karibu.
Kwa majina naitwa Asinda Putu. Kwa kazi pale nilikuwa mselemala kwa kutumika vyombo vyote vya pale vya kuikalia na kila chombo chochote cha mbao, ndio kazi yangu nilikuwa natumika pale.
Ndiyo. Ina maana kama palikuwepo vitanda vya kulalia vilipita mikononi mwako.
Na mamesa hivi hivyo na makabati yote ilipita katika mikono yangu, ndio kazi nilikuwa nayo pale.
Asante sana. Kabla tujamalizia na mzee aliyeko pale, ngoja tumuulize mama kama anaitwa kwa majina gani. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Nile Ndoana, ndio majina yangu. Na mimi nilishukuru Mungu kwa sababu Mungu aliniita nikafika Abela, nikaonana na Mama Mariamu, nikasikia mafundisho yale ilinisaidia. Wakati ambao tulikimbia, tulihamishwa kutoka Kongo na kufika huko, na mimi nikajiunga, Mungu akaniita, nikajiunga pamoja na wazee kutumikia Yesu mwii huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana. Ngoja tumalizie na mzee. Karibu mzee.
Asante sana ndugu, mimi naitwa kwa majina Mboko Shandraki. Namshukuru Mungu sana sababu tumeanza kazi hii tangu toka Likongo, na tulikuwa tu wasaidizi wa kubeba chakula pale, kuhudumia wageni hapo. Najua kama tukaendelea mpaka tukafika huko nani humu kambini, na hivi tuko ndani ya huduma pamoja na wazee, tunahudumia pamoja. Mungu anatusaidia sana, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mzee Isaac, nilikuwa na swali kwako kidogo.
Naam.
Huduma hii ya Abela unaiona ina faida gani kwako? Au inakupotezea muda?
Ilinilea sana.
Ndiyo.
Mwanzo nilisema ya kwamba wazazi wangu walikuwa Wakristo. Wakanizaa katika Ukristo, nikakuwa katika Ukristo na hata sasa. Yaani kimaadili nimefaidika sana. Sikukumbwa na mambo mengi ya ujana katika ulimwengu huu, hapana. Pamoja na kwamba mimi binadamu na mapungufu.
Ndiyo.
Asante sana. Hii ni faida kubwa.
Haya. Shukrani sana. Asante. Ngoja turudi tena kwa mzee tuulize baadhi ya maswali ambayo tumekuja tumekusanya leo. Kuna Kitu nilimesoma mzee kwenye kitabu Pepo Mabungo. Hii pepo mabungo, kwanza mabungo ni lugha gani? Alafu ungilitusaidia zaidi tufahamu.
Pepo mabungo.
Mariamu Kinyamarura.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.